Lakini na yule mkubwa. Huyu naye atumie. Naomba ruhusa yako kuongea na Rahma.
Do you want?
Zote mama yenu anasema kwamba hampendi kutumia mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinawapa na mitandao ya kijamii?
Hata alituambia elimu kwanza. Tukishamaliza atatuprioritize wenyewe kutumia hiyo, kwa sababu kwa sasa hivi tunakuwa very premature. Kwa hiyo tunajitafuta kwanza kwenye maturity and then kila kitu na wakati wake.
Mama.
Hiyo ni lazima. Ipo, ila we don't take it consideration kwa sababu kuna vitu vinaumiza, kuna vitu vinafurahisha. Kwa hiyo inategemea na mtu ameamua kwa njia gani. Kama kuna mtu ameamua kabisa hii intention inakuja kuambia uumie. Sasa na wewe inabidi ujifunze namna ya kupokea. Lakini kuna mwingine atakudismiss kwa sababu huna, anasema huwezi kujua, lakini tuko kama. Yeah.
Ni story gani ambayo ilikuumiza kuletewa sana ukaona sipendi story, lakini mnalazimisha?
Sijui, yani ziko nyingi. Siwezi kumention moja. Naona kama zimebaki. Ziko sawa.
Chochote ambacho
Ningependa kumwambia nampenda sana na naiona kazi yake kwa sababu anaanza kutupambania tukiwa na miaka 9 mpaka leo namuona amesimama imara. Kuna namna amevuka ngazi ambazo sikuwahi tegemea mimi kama mtoto wake atafika. Kwa hiyo kwangu ni kama not actually model, kama ni mama siwezi kumuita yaani mimi kwangu tayari amejitosheleza kila kitu.
haya kila kitu.
Yeah.
Wewe pengine unapenda kufanya mama au unapenda zaidi?
Sio directly, ninasomea udaktari wa chakula na mambo ya nutrition kuhusiana na watoto na wamama, kuhusiana na hizo mambo ya afya ya chakula. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja ama nyingine nimeingia kwenye mfumo, yaani ni chakula ila kwenye namna ya afya. Kwa hiyo nitaboresha kwa namna ambayo Mungu atanisaidia kinamna ya daktari.
Amen. Amen. Kitu kikubwa ambacho watoto wa mastaa wanaambiwa ni kutokuishi maisha yao kama maisha ya mama zao, kama baba zao, waishi wenyewe.
Inshallah.
Wewe kitu gani ambacho unakiongea sana?
Nimeufia kuwa Shilole. Mama ana hard working fulani ambayo siwezi kuelezea. Yaani kuna namna fulani sitamani ule ushilole. Siwezi msanii. Kama ni mtoto basi natamani kuwa public figure. Yaani public figure. Sijihusishe na mambo ya daktari. Kuna utofauti kati ya Shilole na Baby. Yaani kuna
Kwako Shilole, wakati umeanzisha
Ile siku ambayo tulivunja Shishifunia Kinondoni ndio iliniumiza sana, lakini sasa hivi nimepata faraja na kusimama imara zaidi.
Kumi sio mchezo. Ukiona mtu anaanza kukufananisha na mtu mwingine inakupa tafsiri gani?
Si vibaya mtu kufananisha, lakini huyo mtu ajifunze kwanza vizuri kupitia huyo mtu na ajue na ajue hiyo biashara, alafu tunasema na biashara ya chakula sana.
Mwisho sana kuona Shilole anahusishwa na mambo mbalimbali kwenye industry.
Asante kuja, unajua ukisha star alafu tunapendwa na watu, sometimes content zinakufuata zenyewe, bana, achana nazo tu, maana ziniumiza.
Oh, yeah.
Yeah.
Ni drama gani pia hukuipenda kabisa kumuhusu?
Na kama sasa ziko nyingi, lakini kama ambazo sio za ukweli huwa sizipendi.
Okay.
Yeah.
Leo tunaona umeongozana na Rahma, lakini sisi tunafahamu tuna shemeji mpya. Yuko wapi?
Hata kuisha
Atakuja. Na leo hii hapa
sidhani kama hiyo ni yeye sasa.
kamera. Chochote cha mwisho ambacho kuhusiana na Shishi Food?
Ni kwamba mle.
Baba Levo kule kujigaragaza atakuwepo.
Sijajua lakini atakuja.
Ulimpa mwaliko?
Anao, yes.
Anao.
Yeah.
Kila la heri.
Thank you so much.
Hongera sana
Nashukuru. Mic tatu.
sana, lakini kutokana na sio yule mkubwa. Ah, huyu naye atumie.
Acha.
Naomba ruhusa yako kuongea na Rahma.
Do you want?
Mara zote mama yenu anasema kwamba hampendi kutumia mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinawapa mbali na mitandao ya kijamii?
Watu walituambia elimu kwanza. Tukishamaliza watatu prioritize wenyewe kutumia, kwa sababu kwa sasa hivi tunakuwa very premature.
Sawa.
Kwa hiyo tunajitafuta kwanza kwenye maturity and then kila kitu na wakati wake.
Marafiki zenu shuleni mkoani, mama,
Hiyo ni lazima. Ipo, ila we don't take it consideration kwa sababu kuna vitu vinaumiza, kuna vitu vinafurahisha. Kwa hiyo inategemea na mtu ameamua kuja kwa njia gani. Kama kuna mtu ameamua kabisa hii intention inakuja kuambia uumie. Sasa na wewe inabidi ujifunze namna ya kupokea. Lakini kuna mwingine atakudismiss kwa sababu huna, anasema huwezi kujua, lakini tuko kama. Yeah.
Ni story gani ambayo ilikuumiza kwa sababu uliletewa sana ukawa sipendi story, lakini Mungu alazimisha.
Sijui, yani ziko nyingi. Siwezi kumention moja. Naona kama zimebaki. Ziko sawa.
Chochote ambacho
Ningependa kumwambia nampenda sana na naiona kazi yake kwa sababu tangu anaanza kutupambania tukiwa na miaka 9 mpaka leo namuona amesimama imara. Kuna namna amevuka ngazi ambazo sikuwahi tegemea mimi kama mtoto wake atafika. Kwa hiyo kwangu ni kama not actually role model, kama ni mama siwezi kumuita role model.
haya
Yaani mimi kwangu tayari amejitosheleza kila kitu.
kila kitu.
Yeah.
Wewe pengine unapenda kufanya mama au unapenda zaidi?
Sio directly. Ninasomea udaktari wa chakula na mambo ya nutrition kuhusiana na watoto na wamama, kuhusiana na hizo mambo ya afya ya chakula. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja ama nyingine nimeingia kwenye mfumo, yaani ni chakula ila kwenye namna ya afya.
Haya.
Kwa hiyo nitaboresha kwa namna ambayo Mungu atanisaidia, ni namna ya daktari.
Amen. Amen. Haya, kitu kikubwa ambacho watoto wa mastaa wanaambiwa ni kutokuishi maisha yao kama maisha ya mama zao, labda baba zao, wayaishi wenyewe.
Inshallah.
Wewe kitu gani ambacho kiasi?
Nimeufia.